Tuingie katika bitterness. Nimeongea juu ya unforgiveness. Tumejua ya kwamba siku ya leo, kabla dakika zijaenda sana, tutamwambia Mungu jambo atusamehe, na utaje huyo ambaye alishakukosea na bado hujamwachilia. This one is serious. Bitterness. Tuingie katika uchungu wa moyo, uchungu wa moyo ambao kũrĩ andũ angĩ njigua maturagwo nĩ ngoro arakaraga nginya mũkonyo ũgatura mpaka kitovu kinauma, lakini naumwa kabisa. Aha, Mungu ni mwema. Tuongee katika waraka wa Waebrania 12, waraka wa Waebrania 12, waraka wa Waebrania. Naomba assistant, tutasaidiana hapo sana. 12:15 pekee, chapter 12 15.
Neno kutoka Waibrania 12 mstari wa 15. Angalieni sana mtu yeyote asikose neema ya Mungu, na kwamba shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hiyo.
Amina. Tuangalieni wenzetu, si wale ambao wako huko nje kwa pombe na mambo kama hayo. Sisi wenye tumeokoka na tumejazwa wengine na Roho Mtakatifu, na hakuna mwenye hajajazwa. Ni kuongea tu kwa ndimi hujaongea, kwa ndimi tu ndio hujaongea, lakini kila mtu amejazwa. Kwa hivyo sisi ambao tumeokoka wa CFF tiga kurora kuria kũngĩ kana ni wa CFF wa siku ya leo, na mwenye ameingia hata wewe mgeni ni wa CFF. Tuangalie miongoni mwetu mmoja wetu asikuwe na shina la uchungu miongoni mwake, miongoni mwetu, ndiposa asilete asifanye nini B yake B ya hiyo 23 wa Galatians 5:23, hiyo tu laini peke yake, A na B, iko na A na B.
Galatians.
Galatians 5:23, please, please. 5:23.
Galatians. Nasema Galatians ngapi?
Tano 23 peke yake.
Tano. Galatia 5 mstari wa 23. Upole na kiasi, katika mambo kama haya hakuna sheria.
No, no, no. Oh my God. Unisamehe, ni Hebrews 12:15.
Hebrews 12.
15.
Haya, neno la Bwana, Waibrania 12 mstari wa 15. Angalieni sana mtu yeyote asikose neema ya Mungu, na kwamba shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hiyo.
Amen. Nasema ya kwamba tuangaliane wema wa Mungu usikakose ndani yetu, the grace of God. Ni kwa sababu miongoni mwetu tunaweza kuwa na mmoja wetu amechipuka shina la uchungu. Kwa hivyo tuangalie sana, tuangaliane. Tutaangaliana namna gani? Uchungu unatokana na nini? Kutokana na unforgiveness pale juu. Kama hujasamehe, itabidi tupate na shina la uchungu, na kwa hivyo tutakosa kupata uwema, neema ya Mungu ambayo tunapaswa kuwa nayo, ambayo inatuongoza katika kila hali, katika kila njia. Atukuzwe Mwokozi. Kwa hivyo huu uchungu ambao tunaweza kuwa nao huwa unatutia unajisi. Unajisi ni nini? Unakuwa na moyo ambao haumfurahishi Mungu kabisa. Waturia maru thutha wa ndagĩka ĩmwe ũturirwo nĩ maru. Ona kwanza gũturia kupiga magoti, hiyo ni X, kwa sababu huwezi piga magoti. Unasema wacha nijiwekelee kidogo Nikiwa kwa kitanda, lakini si hata nikifunika mpaka hapa kichwa tu nitoe kichwa, naweza tu kuendelea na maombi. Unaendelea hivyo, unasema the grace of our, si hata the grace of our Lord ni maombi tu, unamalizia hapo hivyo, lakini usisahau ya kwamba hapo wema wa Mungu umekuvuta kabisa mpaka unajikuta imefika asubuhi na nitaenda nikiendanga kuomba. Kama sisi wanashule unasema unaangalia nikienda kwa shule nitaenda tu nikiomba, hakuna shida. Kwa hivyo unajikuta neema na rehema za Mungu zimeanza kukuondokea pole pole. Na sisi wazazi, hata nikiendelea kuosha vyombo nitaendelea tu na kuomba ile ambayo ni uongo. Kwa hivyo tunaweza kujikuta ya kwamba tuna shida nyingi ambazo tungekabiliana nazo. Kuna shida ambazo tungekabiliana nazo ni kuri thũ na mshtaki wetu mkuu ni shetani ambaye tungekabiliana naye katika hali ya maombi, na ni kwa sababu shina la uchungu limekupata, ndiposa unajikuta maombi kidogo, unajikuta maombi kidogo ambayo nao moyo wako unaendelea kuwa defiled, unajikuta umeanza kuchafuka, umeanza kupata unajisi, na unajua ya kwamba moyo wetu ni hekalu la Mungu, ambalo hekalu la Mungu halipaswi kuwa tampered with. Kwa hivyo tunapaswa kuangalia sana, ndiposa tuchunge sana hekalu la Mungu, na ndio mioyo yetu, ndio mwili wetu. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu ni neno linalo tusaidia kila wakati, ni neno ambalo ni taa ya kumulikia miguu yetu. Kwa hivyo tunapaswa kufunga huu mlango wa uchungu, mpenzi mpendo, ndugu katika Bwana. Ni Mungu alituita, Yesu Kristo alituita, nanyi wapendwa wangu, nanyi wapendwa wangu, mkifanya kama ninavyowaagiza, nayo neno lake muendelee kuliweka kwenye vinywa vyenu na moyo wenu. Kwa hivyo tunapaswa kufunga huu mlango kabisa wa uchungu, atukuzwe Bwana. Hii hali ya kuto bitterness, uchungu, bitterness, ruo, wanasema ruo, uchungu wa moyo unaweza kuleta ni tauni ambayo inazaa magonjwa ya magonjwa mengi sana ya kifikra na mawazo na kuishi katika hali ya tahadhari kila wakati unaogopa. Tuangalie Proverbs chapter 18:14. Naomba just about 18:14. Ndio Mithali 18:14.
Proverbs 18:14. Roho ya mtu itastahimili katika ugonjwa, bali roho iliyovunjika ni nani awezaye kuistahimili?
Naomba urudie hiyo tena. Roho ya
Roho ya mtu istahimili katika ugonjwa, bali roho iliyovunjika ni nani awezaye kuistahimili?
Yule mtu ambaye amesimama vizuri katika wema wa Mungu, yule mtu ambaye hana hii bitterness, anaweza kustahimili kila jambo, anaweza kusimama, anaweza kuvumilia. Unaweza kuvumilia kila jambo, ni kwa sababu umesimama vizuri. Lakini ewe rafiki yangu ambaye bado una hiyo kinyongo hicho, hiyo uchungu yenye uko nacho, ni nicho nacho mimi, kwa sababu nakuzungumzia, ninajizungumzia, haiwezi kustahimili chochote. Watu wale woka ni kustuka. Hii, kwa nini hii mambo inakuja hivi? Reke tu tugatuirie, acha tuende tukaangalie kihumo. Lazima kuna kitu fulani watu wacio mateng'eraga gutuiria kuthikuria, anaenda kupeleleza jambo fulani. Kila saa jambo likija, lazima kuwe na kitu fulani. Jambo likija ni nini? Kila saa kiguna njia ameenda gutuiria. Badala ya kutuiria kwa Mungu, unatuiria kwa watu. Na mtu ukijua ni yule yule tu ambaye anakupoteza. Tuingie Proverbs hapo Ya kungoja Mwokozi azaliwe.
Proverbs
Aha, 17:22.
ni hapo Proverbs 17:22.
Mm. Mm.
Moyo wenye furaha ni dawa nzuri, bali roho iliyobondeka hukausha mifupa.
Oh yes.
Tena moyo wenye furaha ni dawa nzuri, bali roho iliyobondeka hukausha mifupa.
Mifupa. Atukuzwe Mungu. Katika kitabu cha Mithali inasema ya kwamba roho iliyo moyo ulio na furaha ni dawa, lakini ule ambao umepondeka unapondwa na nini? Ni kwa sababu ya hii shida, bitterness, kuforgive mtu, hiyo yote inasababisha hiyo yote inakausha mifupa. Ungekora mtu anakula, kuna mtu ambaye anakula lakini omagarite sema mimi najua mimi nimekonda, kwa hivyo si hiyo, niko na mafuta, niko na tukilo twangu kidogo. Kwa hivyo si hiyo, sio kuchekea, sio kuwa mwembamba. Kuna vile ambao mtu huwa amekauka mifupa. Kuna vile ambayo mtu hukauka, ile inaitwa literally, ile kabisa ya kudry, inakauka mfupa kabisa, kwa sababu moyo wako haujafurahi, unajikuta kabisa imekauka, tunakutona ki ile kabisa physical dryness, si ile ya kiroho nginya warorwo ũguo ona mĩthimo ũngĩhĩtania na mũndũ no umire no rũkũhana ũguo inakauka kabisa, it is very dry. Kwa hivyo ndiposa hii ikue. Kuna mwingine last week nilikuwa ninafuata kongamano conference na online, na kuna mwingine niliona anatamani mtumishi fulani wa Mungu, anamtamani tu, anasema at your age I would like to be like you. Kwa umri wako ningependa kuwa kama wewe, kwa sababu huonekani kama wewe ni wa huyo mchungaji ako na 70 plus years na bado ni kijana. Wakisema turuke anaruka, ako sawa, anatamanika. Ni kwa sababu hana hii ukavu wa mifupa, hana hii kitu ya kutosamehe. Anasamehe mtu, anaondoa uchungu wote. Bwana atukuzwe.
Amen.
Si nimemaliza? Ulikuwa unangoja niseme nini tena? Mimi nimemaliza. Tusimame, utuwekee wimbo wa kuabudu, kila tuende katika hali ya toba.